Binti wengi ambao wamelala na hao wanaume ambao wamejiunga yemo, ama wanaume wengi ambao wamelala na hao wanawake ambao wamejiunga yemo, ama wakina mama wamejiunga yemo, wamekuwa na matatizo yenye siwezi ongea kwenye miili yao. Wanaenda kwa mganga, mganga na anawatibu, hawaoni ugonjwa. Anasema mganga anakwambia hauumwi, na wakati wao wenyewe wanaumwa. Mara utasikia hao wanaenda wanakutumia ugonjwa wa kansa, mara wanaenda wanakutumia mshtuko wa moyo, mara magonjwa mengi wanayokutumia kusudi ya kuue. Mara utasikia mtu amemuita kwenye simu, ameitika simu, baadaye anaanza kuumwauma ama anapita na kufa, mtu anapita na kufa. Hayo yote ni hao wa mashetani hayo. Si mnasikia siku za mwisho kwamba familia hazitapendana, kwamba mtoto ataua mama yake ama ataua baba yake ama baba ataua mtoto ama mke na mume wanauana hivyo hivyo. Hivi vyote ni vya hawa mashetani hao. Hivi vyote ni vya hawa mashetani. Kuna wachungaji wengi wa makanisa, wa manabii, maprofeti wengi wameshavijiunga yemo. Wameenda kuzimuni, walikwenda kuzimuni kumwahidi shetani kule, kuna vitu amewaweka mikononi mwao vya kufanya miujiza. Mara kwa nguvu za uponyaji wa shetani wao. Nilisikia kuna mchungaji mmoja ambaye amejiunga yemo huko Kilimanjaro, nilisikia alipatia nani mafuta kondoo, sasa mafuta yao wa mashetani sasa ziyazunguke. Kondoo ziliyazunguka, wakazipana kafara, zikafa. Na nitoa msori na poreni sana kwa familia zilizokosa hizo kondoo kweli, poreni sana. Poreni sana. Lakini ile iwe mfano, yani example kwa wengine. Msipojilinda hao maprofeti waliojiunga yemo hao, kazi yenu watawamaliza nyinyi. Kwa hiyo sikubali mtu ambaye mtumishi yoyote wa kanisa ambaye amejiunga yemo kukunyoshea kwa mkono ama kukuombe. Usikubali, kata. Ukikubali weye yatakayotendeka kwako. Sitaki kuona machozi yako ukilia ase hivi na hivi naumia, ama mara wameniuia mwanangu, mara wamefanya nini na nini, mara imekuwa kwangu hivi. Sitaki. Usisema sasa sijawaambia. Ndiyo. Hata wanaweza kukamata virusi ya mbaya labda wakaitumia kwenye nchi yako ama nchi zingine, dunia kote kaeni kajaa, mkazani ni ikawaua, mkazani labda ni virus hii ilitoka kwa kwengine, kumbe ni virus ya hao mashetani. Wanachotaka ni kuwaua tu, kuwapunguza duniani, ndicho wanachotaka. Kwa hiyo msipokuwa makini nyinyi na hao mashetani hao, watawamaliza nyinyi. Mtakuja kunikumbuka niliyoyawaambia. Msipokuwa makini, ole wenu. Ole wenu. Unakuta kitu kingine pia, ukiwa wewe ni mtu wa kusema ukweli kama mimi hivi, hao watu watakuchukia sana. Kila mtu ambaye amejiunga yenu atakuona wewe mbaya na atakuchukia na atakuona saa vile namna gani. Lakini I don't care, wakitaka kuchukia, wakitaka wanichukie. Angalau nimeshaongea na nimesave maisha ya mabilioni ya binadamu wengi ambao wangeuawa na hao wa mashetani. Kwa hiyo wasikudanganya sasa uende ukajiunge yenu. Wasikudanganye. Ni wachawi, yani ni wauaji, ni wauaji wabaya. Shida mingi duniani zinazokuwa duniani zingi ni hao wa mashetani hao ndio zinazosababishwa na wao wenyewe. Ukweli ni lazima ukasemwe. Ukweli ni lazima ukasemwe. Kwa hiyo msipowajilinda, kazi yenu. Mara kuna waimbaji wengi wa nyimbo za Injili na wengine wengi na waimbaji wa kimuziki za dunia wengi na wao wameshajiunga yemu. Kwa hiyo na wao msipokuwa makini nao, kazi yenu.
Ukiona mchungaji wa kanisa fulani mwenye amevijiunga hebu asije kukutongoza, nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu ama uwe mume wangu nini, umkubali. Ukienda ukimkubali, ukiolewa naye, wewe yatakayo kufanyika kwako wewe usije ukalia. Ninachokishangaa ni wao wenyewe nao wase ni wachungaji wa makanisa hao ambao wamevijiunga yemu, wao manabii, maprofeti, mabisho, manini ambao wamejiunga yemu. Najua kuna wengine ambao hawajiunga yemu, hawakujiunga yemu. Niko naongea kwa wenye walijiunga yemu. Mnaenda mnatoa kafara familia zenu. Mkishatoa kafara familia zenu, baada mnaona mke wangu amekufa, mume wangu amekufa, mama yangu amekufa, familia yangu inakufa. Macho na suri naendelea kunjika hivi saa vile sijui ni nini. Na wakati nyinyi ndio mliwaua, mmewapana kafara. Kwa hiyo nyinyi. He, hatari sana. Nyi wa Afrika, nyi binadamu, ole wenu msipokuwa makini, ole wenu. Sawa, kuongea mengi siku ya maliza, lakini msipokuwa makini, ole wenu.